Kikubwa cha enzi kimekaa, tukisogea unatuchoma choma,
Mimi ni wa wapi? Yesu Kristo yuko pamoja nami, ni Bwana wa mabwana, yuko hata hapa, yupo, yupo, yupo Yesu Kristo.
tukisogea unatuharibia, tunaona enzi yani tunaona unasaidiwa, unatuzuia, unatuzuia.
Mimi siwezi chochote bila Yesu. Yesu anaweza, yupo hapa leo hii. Mwamposa ni mtumishi wa nani? Ongea, ongea. Nadanganya watu, mmewapa watu mafuta humu, mnawadanganya. Ni wa nani? Speak.
Anatumika na Lucifer mkuu.
Safi sana, rudia tena. Wale mnatumia mafuta Mwamposa, nani anatumia mwingine hapa? Mnadanganya watu, mnawafunga. Wala akitaka kunifuata anamuona Yesu Kristo. Nimesikia yuko kwa nyuma yangu hapa. Kwa hawezi akanigusa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ye. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ninakuamuru kama Mungu aishivyo. Bwana Yesu amenituma Moshi. Lazima Moshi nzima ijue kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa. Ondoa vitu vyote ulivyoviweka kwa huyu binti, na akamtumikie Mungu wa majeshi, akaache kutumia mafuta, akamtegemee Yesu Kristo aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka, akasema imekwisha. Na mimi nasema amenituma, imekwisha kwa Margaret, imekwisha katika jina la Yesu, imekwisha, imekwisha kwa jina la Yesu. Toka na vitu vyako, na nakata na kichwa chako pia katika jina la Yesu. Ninaondoa vitu vyako vyote ulivyovalishwa, crown iliyokuwa nayo naiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa mamlaka yako, ninayaua madaraka yako yote ninayaua. Hautatawala maisha ya watu hapa, hautatawala maisha ya Utaru, maisha ya kijiji hichi utaweza wewe mzimu, katika jina la Yesu. Fungua mikono ya Margaret, fungua mikono yake na huduma yake na karama yake na uzao wake. Hautamtesa tena binti huyu, kwa maana ni mtoto wa Mungu, na imeandikwa wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika kuwa watoto wa Mungu aliye hai. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo amenituma sasa, ninakuamuru katika jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, kile kiti cha enzi ambacho natumika nacho, ninaachilia moto usio wa kawaida, radi ya moto ikabomoe kila madhabahu za ukoo, kila madhabahu za kiganga, kila madhabahu za mizimu, kila maonevu ambayo yamemkaba binti huyu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamfungua Margaret, ninamfungua Margaret, ninafungua ndoa yake, ninafungua ndoa yake, ninafungua uchumi wake, ninafungua maisha yake. Riko ramasiketeribo rikarababashe katarabo ribobo saikatara mama rika sakatara mama sika. Pokea nguvu za Mungu Margaret, uwe huru, ufunguliwe kuanzia leo. Ukamtumikia Mungu wa majeshi. Hautatumikia mafuta, hautatumika na watumishi wanaotumika na kiti cha shetani wanaomwakilisha Lucifer mahali hapa. Utamtumikia Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Kuanzia leo dunia nzima itajua, Moshi itajua kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Bwana. Kupitia maisha haya yako ndoa itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yako itafunguka, ndoa yako hautateseka tena, hautalia tena. Bwana Yesu anaenda kukupa kicheko, kicheko, kicheko. Inakuzungushia wigo wa moto, inakuzungushia ulinzi. Hautaguswa tena na mizimu ya Utaru, hautaguswa tena na mapepo na jini mahaba.